Kazini, nataka nifanye hivyo kama kawaida yangu. Sasa naomba studio ulete mziki kwa ajili ya kumwingiza mama yetu, mama askofu ambaye anazindua leo albamu yake, inaitwa kwa jina la Nina Wimbo. Naomba usikilize leo kwa makini na ununue kwa ajili ya kuendeleza injili ya Bwana. Nataka nimlete kwanza msomaji wa risala, alafu baada ya hapo mama anakuja na yeye nyuma. Sio twende kazi, naomba mlete. Aha, wapi Junior? Wapi Glory? Jamani, nisikia makofi na vigelegele bengwe. Wewe unafikiri mchezo leo hapa? Leo lazima kuwake moto hapa. Twende. Jamani, nisikia makofi na vigelegele, sasa wamependeza kweli. Wachukuaji wa matukio, chukua matukio. Watu wa Instagram, watu wa kwenye Twitter, spika, chukua matukio hapo. Twende. Vijana wa mjini tuko mahali hapa leo. Wewe. Nisikie makofi na vigelegele kwao. Mama Askofu yuko hapa anakuja taratibu. Twende. Wewe unafikiri mchezo mambo ya sababishi. Jamani, vigelegele, nisikie vigelegele. Twende mama askofu. Imba imba imba. Imba imba imba. Tumamela sema. Twende. Jamani. Hawa ni watoto wa askofu sasa basi mabunda wa kiroho. Leta mchezo hapo wewe. Twende. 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 Jamani, sikia makofi na vigelegele kwa mama askofu. Wewe unaleta mchezo. Wale wachukuaji wa matukio, magazeti ya kawaida, magazeti ya mchana, Facebook, Twitter, Twitter, Instagram, wewe unachukua matukio mahali hapa. Twende. Wimbilage sema, tumamilage sema, wimbilage sema, sema washikongo. Uze kidogo, mseti kidogo kwa ajili ya kusoma. Naomba usimame hapa. Jamani, mshangilie msomaji. Binti umependeza. Binti yangu yuko vizuri huyo.
Risala ya uzinduzi wa album ya Nina Wimbo, Ebenezer Band. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa pamoja na waumini wa Holy Ghost Revival Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Bendi ya Ebenezer ilianza mnamo mwaka 2011 chini ya Benedetta Josephat Robert Magumba. Mafanikio. Bendi ya Ebenezer imefanikiwa kurekodi album tatu zikiwa katika mfumo wa audio. Album ya kwanza ilitoka mnamo mwaka 2011, album ya pili 2015, album ya tatu ambayo leo hii tunaizindua tarehe 5 mwezi wa 7 2020.
Nimezungukwa na jeshi la malaika wa Mungu. Upendo wa Mungu umenizunguka. Nimezungukwa na jeshi la malaika. Bwana kanificha mafichoni mwake. Nilindwa. Nimezungukwa na jeshi la malaika wa Mungu. Niko chini ya mwamba mimi. Ninalindwa mimi. Nimezungukwa na jeshi la malaika wa Mungu. Haleluya. Asante Yesu. Maadui walinisukuma ili nianguke. Hao tuliojuana na kupendana nao sana. Badala ya upendo wangu wamenilipa mimi mabaya. Hawakujua mimi ni mwana wa maagano. Mungu kanisaidia, kaniokoa na mitego yao. Maadui walinisukuma ili nianguke. Hawakujua tuliojuana na kupendana nao sana. Badala ya upendo wangu wamenilipa mimi mabaya. Hawakujua mimi ni mwana wa maagano. Mungu kanisaidia, kaniokoa na mitego yao. Ninalindwa na nguvu za Mungu. Aye, nimezungukwa na jeshi la malaika wa Mungu. Ninalindwa na nguvu za Mungu. Aye, nimezungukwa na jeshi la malaika wa Mungu. Ninalindwa. Nisikie vigelegele. Jina, jina, jina la Yesu ni jina la kipekee. Jina, jina, jina la Yesu ni jina la kipekee. Likitajwa upande wa kwanza linaleta faraja. Wajane, wajane, yatima, jina la wafariji. Likitajwa upande wa pili tufani la shuka. Majini, mapepo, falme za giza zatetemeka. Ulimwengu wa giza unaanguka. Nisikie vigelegele. Ilipotimia siku ile ya Pentekoste, ilipotimia siku ile ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja, walikuwepo wote mahali pamoja. Upepo mkali ukaijaza nyumba yao, ndimi za moto zikawa juu yao. Upepo mkali ukaijaza nyumba yao, ndimi za moto zikawa juu yao. Wote, wote, wote walijazwa Roho Mtakatifu. Wote, wote, wote walinena lugha mpya. Wote, wote, wote. Nisikie vigelegele tuliojazwa Roho Mtakatifu. Wote tuliojazwa Roho Mtakatifu tunaonena kwa lugha. Haleluya! Aha. Nisikie vigelegele, vigelegele. Makofi kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunakwenda kuimba wimbo mpya. Nisikie vigelegele tena. Ni ya wimbo, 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 wimbo wa kusifu. Wimbo, wimbo, wimbo.
Mama Askofu, naomba usimame hapo. Jamani, hebu chapa makofi na vigelegele kwa ajili ya Mama Askofu. Sasa utoke kwa Yesu uende wapi wakati kuna mapepo?
Okay, mtizamaji wa Promover TV, Total Gospel Promotion, na tunaendelea vizuri. Leo ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Nina Wimbo kutoka kwa Bernadeta Josephat Magumba ambaye yeye pia ni mwimbaji ama anaunda kikundi kile cha waimbaji wa Ebenezer Singers ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Moja kati ya albamu, na hii ni albamu yake ya tatu tangu ameanza kuimba, na tutashare kidogo kuhusiana na panda shuka panda shuka hapa na pale, na najua pia mwimbaji kuna changamoto nyingi sana. Nyuma ya kamera yuko Jacktan Msafiri, mimi naitwa Nego the Best. Twende kawaida kabisa kuweza kumsikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema.
Pole kwa changamoto, pole pia kwa hongera pia kwa uandaaji wa shughuli yako.
Amina, yote mema. Mungu mwema.
Tunahitaji tushare pia kidogo na watazamaji wa Promover.
Ndio.
Katika uzinduzi na kila kitu, vipi vitu gani ambavyo vimefanyika kwa album tatu? Hii ni ya tatu sasa. Unaweza ukashare na sisi kuhusiana na album zote mbili ambazo zilivyokuwa?
Ndio. Namshukuru Mungu. Tangu nilipoanza albamu yangu 2011, Mungu amekuwa mwema. Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi, lakini Mungu amenitia nguvu. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi. Studio pia maproducer wote sio, yani sio wanaweza kukutia moyo. Tumekutana na ugumu sometime unakaripiwa, lakini ndio hivyo unajitia nguvu. Na mshukuru Mungu pia albamu yangu ya pili mwaka 2015 Mungu akanisaidia vile vile kwa ugumu hivyo hivyo, lakini kwa sababu sometime unakata tamaa yanapokuja haya na yale, lakini najitia nguvu kwa sababu ni kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na nimekuwa nikitia nguvu. Lakini namshukuru Mungu juu ya Jacktan pia na Eliki wamekuwa bega kwa bega pamoja na mimi kunitia nguvu na kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kinafanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, amekuwa akinipromote kwenye redio mbalimbali. Kwa mfano Jacktan yuko kule Tabora, nimekuwa nikipigiwa simu na wasikilizaji wanasema kazi yangu ni njema, nisonge mbele. Vile vile Eliki Odax amekuwa msaada wa karibu kunitia nguvu na kunitia moyo kwamba niendelee na kazi, japo changamoto kwa kweli ni nyingi, siwezi kuelezea zote kama ambavyo nilivyosema, lakini Mungu mwema, hao watu nawashukuru sana, na bila kumsahau producer wangu Rubango Kitula amenitia moyo hata kufika siku hii ya leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Siku ya leo ulikuwa na experience kwamba inaweza ikawa kubwa namna hii ama ilikuwa vipi?
Kidogo kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu pia hii kazi nimemshirikisha Mungu, nimekuwepo kwenye maombi kumwambia Mungu, lakini nikasikia amani. Namshukuru Mungu kwa sababu kila ambacho nilisikia kutoka moyoni Mungu ndio amefanya kwa matarajio hayo. Kwa kweli watu wameitikia wengi, kwa mbalimbali, bendi mbalimbali na watangazaji mbalimbali wamefika kwenye hili tukio. Shukrani kwa Mungu, na Mungu awabariki wote ambao wamesimama pamoja na mimi.
Tukimbia haraka haraka tujiulize zile albamu mbili na leo Nina Wimbo mbili zilikuwa vipi, na zote ujazo ni ule ule, kwa maana kwamba nyimbo zilizopo mle kwenye albamu ya kwanza ndio zile zilizopo kwenye albamu ya pili, yani idadi ile, na ya tatu vile vile. Au albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo ngapi?
Albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 9.
Inaitwa
Inaitwa Ni Mwema.
Ni Mwema.
Yes.
Albamu ya pili
Mkono wa Bwana.
ilikuwa na nyimbo ngapi?
7.
Kwa nini 7 9?
Kulingana na nyakati zinavyoenda, wasikilizaji pia yani wasikilizaji wengi hawataki kuchoka sana. Wanataka wasikie kidogo, wanataka wasikie kidogo ili waendelee kuwa na hamu ya kusikiliza tena.
Albamu ya tatu hii ambayo unazindua leo ina nyimbo ngapi?
Pia ina nyimbo 7.
Ina nyimbo 7.
Yes.
Una nini cha kuambia Watanzania na watazamaji, na kwa sababu zoezi pia la video linaendelea?
Ninawaomba waendelee. Cha kwanza kabisa waendelee kuniombea Mungu, manake bila Mungu mimi siwezi chochote, na waendelee kusikiliza nyimbo zangu, kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu waendelee kusikiliza. Naamini kupitia nyimbo hizi watu wataponywa, watafunguliwa, watu watafarijiwa, watu watarejea, watu watapata wokovu kupitia nyimbo.
Okay, shukrani sana. Ndiko na Bernadeta Magumba ambaye amezindua leo album ya kwake Nina Wimbo, moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri na ni baraka pia kwa ajili yake, na anamshukuru Mungu kwa ajili hiyo.